Hello guys, mnaendeleaje? Ya, nimepigiwa simu na wazee kutoka nyumbani, wananiambia kama inawezekana nitoke nikimbie kidogo, eti kuna siri ambayo wamekuwa wameniwekea for long. Nimekuwa nimeshtuka kweli, kwa sababu sijui siri yenyewe ni kuhusu nini, na ninaweza tamani kujua hiyo siri inamaanisha nini. Kwa kweli ninajua kwamba ni last time wenye nilikuwa nyumbani nilikuwa nimewaomba kama wanaweza kwenda kumtoa mama. Yeah, but saa hii kuna kitu ambacho wananiambia sikijui kutoka nikiwa mdogo. Wameniambia ni kutoka nikiwa mdogo, so sijaelewa ni nini. So kuanzia leo anytime naweza travel, but sijui kama ni hii week, I'm trying all my best. Ninaweza kimbia nione wanasema nini, ila wameniambia nisikae kwa sababu wameongea wakaona ni vizuri hata mi nikuwe najua. So I'm running home, nataka kukimbia home anytime. Chochote kenye kitakuwa nitawaambia my people, cause nawapenda sana, na msishangae kwa nini nashindia kuweka my things media, cause I know my name was spoiled in media na mimi ndio nilikuwa the cause of everything, but I'm believing in God that He will change everything soon. Kwa hivyo ninaamini Mungu ataenda kunirudishia kila kitu changu chochote kilichopotea, kwa sababu mimi nimeamua kumkalia Mungu peke yake na ninampenda Mungu kwa kweli. So ni vizuri nikimbie ili niende kujua ni nini inaendelea nyumbani, ni nini wazee wamepanga, ni nini wameamua, ni nini wanataka kuniambia, na then I will tell you shortly, japo sijui ninaenda lini cause financially siko poa sana, but I'm believing in God everything itakuwa sawa. So ninapo travel mniombee sana, Mungu aweze kunifikisha ili niweze kujua ni nini naendelea. Ya, nashukuru Mungu kwa sababu kwa yote amekuwa Mungu mwema kwangu, amenitendea, ameweza kufanya Purity akanisamehe. So I'm believing in God that everything will be okay and nothing will be impossible. So tuzidi kuniombea kama vile mmekuwa mkiniombea mpaka Purity akanisamehe, mzidi kuniombea kwa sababu Mungu ni mwaminifu, atatenda na atazidi kutenda. So ninashukuru Mungu kwa kuwa ameweza na ataweza na kila kitu itakuwa sawa. Mbarikiwe sana, ninawapenda sana na Mungu aendelee kuwalinda mkizidi kuniombea na kuni encourage. Kwa hivyo sina kitu mingi, sina vitu mob ya kuongea, ila ni kumshukuru Mungu kwa ukuu wake na wema wake. Mbarikiwe sana, nawapenda.